Okay, tunaendelea na hizi finance function. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe usubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata video zote ambazo tunakuwa tunazitoa hapa. Okay, katika finance function leo tupo na hii dividend decisions. Baada ya kusoma ile financing decision, kwa hiyo hapa inayofuatia ni hii hapa dividend decision, maamuzi haya katika hii dividend ama ugawaji wa ili gawio. Okay, tunaanza kama hivi: a dividend decision is the third major financial decision, kwamba hii dividend decision ni third major financial decision baada ya kutizama zile mbili za mwanzo ambao ni investment decision na ile financing decision. Kwa hiyo hii hapa yenyewe ni major decision ya tatu ambayo huyu financial manager inabidi aiconsider ama aifanye kwa umakini. Anasema the financial manager must decide whether the firm should distribute all profit or retain them or distribute a portion and retain the balance. Kwa anasema huyu financial manager huyu kwamba yeye ana wajibu ama ana jukumu la kufahamu ama aamue kwamba whether the firm should distribute all profit, je, kampuni igawe pesa yote ambayo wanaipata kama faida ama to retain them, ama hiyo faida wairudishe katika kampuni wainvest tena, au ama distribute a portion, ama wagawe kiasi fulani alafu kiasi kingine wabaki nacho, ama the balance yote ile wabaki nayo. Hapo nadhani imeeleweka. Hilo ni jukumu la financial manager. The proportion of profit distributed as dividend is called dividend payout ratio. Kiasi kile ambacho ni cha profit ambayo imekuwa distributed kinajulikana kama dividend payout ratio. Na anasema and the retained portion, kwamba na kile kiasi ambacho kipo retain ama kimehifadhiwa is known as retention ratio, kinajulikana kama retention ratio. Like debt policy, the dividend policy should be determined in terms of its impact and shareholders value. Anasema kama kule tulivyoona katika debt policy, katika financing kule decision, vile vile katika dividend decision kwamba inabidi iwe determined in terms of impact, matokeo yake, lakini pia tunaangalia shareholders value katika zile hisa ama stock za shareholders, je, zinaongezeka vipi? Ndio maana tunaangalia kwamba je, tugawe ama tuweke ama tugawe nusu afu nusu tubaki nayo. Kwa hiyo maamuzi yote hayo inategemea na impact, je, itakuwa vipi, na pia katika shareholders value itakuwa vipi. Anaendelea kwa kusema the optimum dividend policy is that maximize the market value of the firm shares. Anazungumzia kitu kinachoitwa optimum dividend policy kwamba ni ile ambayo ama hiyo optimum, tutasema kwamba dividend policy hii ipo katika optimum ni pale ambapo tuta maximize market value of the firm's shares, kwamba share zetu thamani yake itaongezeka ama shareholders share zao zile thamani yake itapanda, itaonekana itakuwa kubwa. Hiyo ndio tunasema hapo kwamba hiyo dividend policy itakuwa ipo katika nini, optimum level. Lakini endelea kusema dividend are generally paid in cash, kwamba dividend yenyewe inalipwa kwa cash, ambayo imezoeleka kwamba inalipwa kwa cash, lakini pia kuna njia nyingine za kulipa kwa, unaweza ukalipa kupitia zile nini shares hizi zenyewe tukazidistribute, pia tukazisplit hizi share. Tutakuja kuona vizuri katika topic ya dividend. Lakini nasema but a firm may issue bonus share, lakini firm yenyewe inaweza ka issue bonus share, hizi share ambazo zinagawiwa hapa kama anavyosema bonus share are shares used issued to existing shareholder without any charge, kwamba hizi ni share ambazo zinatolewa kwa hawa existing shareholders, wale mashareholder bila charge yoyote. Kwa hiyo hapo kampuni yenyewe inaweza kaamua itoe cash ama iissue hizi bonus share ama itoe iwalipe watu kutokana na nini, na share hizo hizo, ina maana wanawaongezea idadi ya share zao zile. Hiyo ndo dividend decision. Okay.